Dash dash aifagilia Taifa Stars nani? Kama unavyotazama kwenye runinga yako, sasa tunajiunga na Mheshimiwa Rais akiwa anachukua fomu ya kupata ridhaa ya kugombea tena katika Chama cha Mapinduzi. Tutazame taarifa hiyo moja kwa moja.
Tarehe ya kuchukua fomu jina lako. Sahihi. Ndio. Jina lako hapo. Sahihi yako hapo. Hapo sahihi. Basi. Ndugu mwenyekiti na ndugu naibu katibu mkuu na katibu wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa Uchumi na Fedha, tunayo furaha kwamba tumempokea mwenyekiti kwa ajili ya zoezi la kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa 2020. Ndugu mwenyekiti, fomu zetu ni tatu. Fomu zetu ni tatu na hizi ndio tumezitumia hata kwa wagombea urais Zanzibar. Kwa hiyo tunakuwa na fomu moja tu. Utaona eneo linalohusu nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano, utajaza nakala tatu. Hizi ni fomu kwa ajili ya wadhamini 250 katika mikoa 12. Na kati ya mikoa hiyo 12, mikoa miwili iwe ya Zanzibar, mmoja upande wa Unguja na mwingine upande wa Pemba. Alafu tunakabidhi pia katiba ya chama toleo la 2017, kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola kwa nafasi ambayo unaiomba, na kanuni za uongozi na maadili. Hizi ndio nyenzo zinazotuongoza katika kuwapata viongozi, mchakato wa kuteuana ndani ya chama. Yako maelekezo muhimu ambayo ningependa kuyataja, ingawaje pia yako kwenye vitabu hivi vya kanuni. Unatakiwa kulipa shilingi milioni 1 kwa kila mgombea. Haya ni malipo kwa ajili ya kuchangia gharama za uendeshaji na usimamizi wa mchakato wa kuwapata wagombea. Na unatakiwa pia, kama nilivyosema, upate wadhamini 250 kutoka mikoa isiyopungua 12, angalau miwili kati ya hiyo iwe ya Tanzania Zanzibar. Na kwa Zanzibar lazima upande mmoja, pande zote mbili za Zanzibar. Lakini katika watu watakao kudhamini, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Mkutano Mkuu wa Taifa hawaruhusiwi kukudhamini kuwa mgombea urais. Na baada ya hapo kutakuwa na vikao vya kikatiba kuanzia Halmashauri Kuu na Mkutano Mkuu. Vikao hivyo vitahitimishwa tarehe 12 Julai na ratiba tumekuwekea. Kwa hiyo ningependa nikukabidhi nyenzo hizi za kazi na uzijaze. Mwisho wa kurudisha fomu tarehe 30 mwezi huu saa 10 ofisini hapa. Nakutakia kila la heri.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, labda niseme neno moja tu. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Naibu Katibu Mkuu, viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, awali ya yote napenda pia nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuamsha leo sisi wote salama. Lakini kikubwa ni kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza demokrasi ya nchi yetu, lakini nikizingatia pia kwamba tuna wajibu wa kuielezea vizuri ilani ya uchaguzi ambayo tumeipanga katika kipindi cha mwaka 2025. Kwa hiyo ninashukuru nimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza demokrasi ya nchi yetu, lakini nikizingatia pia kwamba tuna wajibu wa kuielezea vizuri ilani ya uchaguzi ambayo tumeipanga katika kipindi cha mwaka 2025. Kwa hiyo ninashukuru 17 na nitajitahidi angalau niweze kuzikamilisha mapema, na nitafurahi pia leo kama nitamuona mwenyekiti wa CCM wa hapa Dodoma, angalau nianzie hapa hapa makao makuu kupata wadhamini, na nitaendelea kuwatafuta wadhamini katika maeneo mengine mbalimbali. Nitajitahidi kuwaomba wenye viti wenzangu wa mikoa katika mikoa yote, kwa sababu wamekuwa wakinipigia wakiomba kunidhamini. Kwa hiyo nitawapelekea hizo fomu wenye viti wa mikoa yote watakaohitaji, ili pia na wao wakanisaidia kunitafutia wadhamini katika mikoa wanayoiongoza, na baadaye Mungu akitusaidia niweze kurudisha hizi fomu kwa wakati unaotakiwa.
Kwa wakati.
Kwa hiyo ndugu Katibu Mkuu na ndugu viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ninashukuru kwa nafasi hii. Ninawaomba Watanzania muendelee kuniombea pia, kwa sababu hii ni safari nyingine nzito na ngumu, lakini nahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kuifanikisha. Lakini ninawaomba pia wanachama wenzangu wa CCM watakaoguswa wanidhamini ili kusudi niweze kutimiza jukumu hili la chama mapema, ili niwahi vikao vya mikutano itakayokuja katika kutimiza wajibu kama mwana CCM. Kwa hiyo nakushukuru sana, ninaomba nisipoteze muda wako. Hiyo milioni 1 bahati nzuri haina tatizo. Nataka niende mapema ili nianze huo mchakato. Naomba hiyo. Hizi ndizo fomu, si ndio?
Ndio.
Ngoja nihakikishe ili kusudi usije ukanipa pungufu alafu ukasema bana tulikupa zote alafu nikakosa wadhamini.
Hii ya kwanza,
Ndio.
hii ya pili, hii ya tatu.
Ndio. Ndio.
Na hizi ni fomu za mikoa 12.
1,
2,
2,
3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Sasa hizi za ziada ukipoteza.
Za ziada. Haya, asante sana.
Na hiyo ni miongozo yetu.
Ndio. Basi nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Asante. Nashukuru sana, kupongeza sana.
Asante sana.
Pesa hizo hapo.
Na hela yangu nataka nilipe kabisa. Yeah. Haya, asante sana. Nimeshalipa hii. Kwa hiyo Mungu awajalie sana. Haya,
Chukua risiti yako.
haya.
Naomba uionyeshe. Ionyeshe.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Haya, nashukuru sana. Haya, jamani, asanteni.
Nashukuru sana, kila la heri.
Tuombeane tena. Haya, Mungu awabariki sana. Usijali pole.
Pole. Pole.
Haya, katibu wa CCM yuko nani? Mwenyekiti wa CCM atakuwa yuko ofisi yake iko wapi? Jamani, haya jamani, asanteni sana. Marhaba, mjambo sana. Habari za shughuli?
Njema sana.
Haya. Haya jamani, asanteni. Haya. Mwenyekiti ni wapi? Atakuwepo. Jamani, mjambo. Haya, asanteni sana. Mungu awajalie. Haya, asante sana.
No.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Rais, naomba unyanyue. Sogea nyuma.
Amina, Mungu awajalie sana.
Naomba unyanyue mkono.
Haya.
Naomba unyanyue mkono.
Mwenyekiti wa CCM yuko.
Jembe letu.
Jamani, mjambo.
Jembe la Watanzania. Jembe letu.
Atakweli. Nazinduka. Shughuli achi. Madodo. Dodoma oye. Haya. Ninawashukuru sana. Nimeshachukua fomu. Kwa hiyo nitatafuta wadhamini na nitaanza kutafuta wadhamini wa hapa Dodoma. Mpo eh? Tuko tayari. Haya, Mungu awajalie sana. Waweja. Ninyi wote wana CCM. Ndio. Haya, asante sana. Ujambo sana baba.
Kia.
Habari yako baba? Salama mwenyekiti wangu. Unaendeleaje? Ndio. Ndio, najua. Tuko tu tunamshukuru Mungu. Na ninyi hongereni kwa kazi nzuri, Mungu awajalie sana. Haya, asante. Ni mapenzi ya Mungu. Achia Mungu. Moja tupige picha basi hapa. Moja tu wote tupige pamoja na mwenzetu hapa. Wengine wasitumai kama wataweza.
Rudi nyuma, nyuma.
Wewe mgogo eh? Wewe mgogo. Basi mimi mchumba wako.
Rudi nyuma. Rudi nyuma. Tungu.
Umekubali lakini? Haya, asante sana. CCM oye. Mapinduzi. Mapinduzi. Haya, asanteni sana. Haya jamani, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Haya, tuombeane.
Kumbe hapa ndio umeshatengeneza kampeni. Haya, hamna tatizo bwana. Jamani, hamjambo?
Magufuli kweli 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 Magufuli, Magufuli kweli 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 Magufuli.
Viva Magufuli, viva! Viva Magufuli, viva! Viva vijana, viva! Viva Dodoma, viva! Viva makao makuu, viva!
Viva! Vijana nchi nzima tuko na wewe baba.
Viva Magufuli, viva!
Tuko na wewe baba, maeneo yote.
Ndugu zangu, kwanza samahani nimewavamia. Naomba mnisamehe sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilijua kutokana na vikao vya chama zilikuwa zimebaki siku 13 ili kusudi fomu ziwe zimeshachukuliwa na kurudishwa. Sasa nimeamka leo nikasema basi ngoja nikatimize wajibu wangu wa chama changu ili nikafanye kazi ya chama changu ambacho mliniamini katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo nimekuja leo asubuhi hapa nimechukua fomu ili kusudi niweze kuzitembeza kwa wanachama. Na baada ya kuchukua tu leo nimejua hapa ni makao makuu na wewe ni mwenyekiti wa makao makuu ya nchi yetu. Ndio maana nimetoka pale kuchukua fomu. Fomu nimeshazichukua hapa. Fomu nimeshachukua hizi hapa. Na
Magufuli oye!
nikaona nipate wadhamini namba 1 kutoka hapa Dodoma. Ndio maana nimekuja kukusumbua kwenye ofisi yako. Na nimekuta katibu mkuu nimeshampa hizi fomu. Ameniambia mpaka sasa hivi wameshajitokeza watu wengi kabla hata fomu haijaja. Hii fomu ina majina 25. Na mimi nafikiri ni waongeze tu nyingine ili kusudi hao watakao waweze kujaza hapa. Basi nawashukuru sana kwa kunikaribisha. Mungu awajalie sana. Asanteni sana.
CCM oye! Magufuli oye! Wataweza kweli? Wataweza kweli? Hata wakiungana, hata wakitukana, maendeleo na Magufuli oye!
Magufuli baba lao.
Asanteni sana jamani. Mungu awajalie sana.
Kila la heri Mheshimiwa Rais.
Samahani nimechukua muda wenu. Haya, katibu, asante.
Oya, oya, oya. Oya, oya, oya.
Magufuli kweli kweli,
Kweli. Kweli, kweli, kweli Magufuli.
Magufuli kweli kweli.
Kweli. Kweli, kweli, kweli Magufuli.